Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yanaendelea, mambo hayakai kimya kimya, zikiwa zimesalia siku kadhaa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane. Kocha Pablo Franco yeye alichoamua ni kufanya maamuzi magumu kuelekea mchezo huo. Simba ikiwa nafasi ya tatu ikiwa na pointi 4 kwenye kundi D, ambapo RS Berkane wanaongoza kundi hilo, huku Gendarmerie wakiwa nafasi ya pili, lakini pia nafasi ya nne ni ASEC Mimosas. Simba kwenye mchezo huo itahitaji ushindi kwa hali na mali ili waweze kufikia pointi 7, huku wakiatazama matokeo ya Gendarmerie dhidi ya Mimosa. Endapo Mimosa atashinda, basi Simba itakuwa inaongoza kundi. Sasa ili waweze kushinda mchezo huo ni lazima mchezo huo waweze kushinda wa siku ya Jumapili. Kwa upande wa kocha Pablo Franco ameweza kueleza namna ambavyo atakwenda kucheza mchezo huo. Kocha Pablo Franco ameeleza kwamba mashabiki wafahamu kwamba Simba mchezo huo wanahitaji pointi 3. Sare itawaumiza zaidi. Kwa hiyo alichozungumza Pablo ni kwamba kuelekea mchezo huo atakwenda kushambulia zaidi kwa ajili ya kutafuta matokeo mapema zaidi. Kwanza ataanza na wachezaji wenye kasi zaidi, japo hajawataja wachezaji hao ni wakina nani, lakini ukitazama wachezaji wenye kasi ni pamoja na Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Bernard Morrison. Lakini pia bado ameeleza kwamba kuelekea mchezo huo huenda akacheza na kiungo mmoja pekee, yani kiungo mkabaji, tukamwona ni mchezaji mmoja pekee ndiye akawepo, lakini wengine wakawa ni wanaoshambulia zaidi mbele. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco amesema mashabiki wa Simba wasitarajie kuona mchezo huo utakuwa ni rahisi, lakini yeye anachokwenda zaidi kupambana ni kwenda kupambania pointi 3, wala hahitaji sare, na ndio maana amekuja na mabadiliko machache. Yani kwenye mchezo huo si kile kikosi ambacho tumekuwa tunakizoea mara zote. Yeye alichoeleza anakwenda na mabadiliko kutokana na mchezo wenyewe, kwa sababu mchezo huo anahitaji kushambulia zaidi. Hivyo wachezaji ambao wataonekana kwenye mchezo huo ni wale ambao wenye kasi na ambao wanashambulia kwa haraka zaidi, kwa sababu anahitaji pointi 3. Kwa upande wako unadhani je, kocha akienda na mabadiliko hayo ushindi unaweza ukatokea mapema au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.